Wafanyabiashara na wamachinga katika soko la CCM Katoro, mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita, wamemlalamikia mwekezaji anayesimamia vizimba katika soko hilo kwa tuhuma za kuwatishia kuwafukuza, kuwapandishia kodi za vizimba sambamba na kutumia ubabe katika kukusanya kodi kwa walengwa. Akizungumza katika mkutano wa dharura ulioitishwa na uongozi wa wafanyabiashara na wamachinga kata ya Katoro, mmoja wa wafanyabiashara aliyefahamika kwa jina la Wilson Salome amesema kumekuwepo na sintofahamu ya mwekezaji huyo kushindwa kufuata sheria za uwekezaji huku wakimtaka aondoke. Kwa upande wake, mwenyekiti wa wafanyabiashara eneo la CCM Katoro, Misalu Manyanda, amemtaka mwekezaji huyo kufuata sheria za uwekezaji na sio kumkandamiza mfanyabiashara wala machinga, kwani toka amechukua tenda ya kuwekeza hapo malalamiko yamekuwa ni mengi huku wakimtaka aondoke.
Hamlipii tu, hamlipii tu, hamlipii tu. Tulipe nini wakati uwezo hatuna? Tutafanya nini? Tulipe, una mtaji wa 500,000 ukalipia milioni 1.5. Ina maana wewe ni mfanyabiashara wa aina gani? Tutafanya nini sasa kama namna hii? Tunaenda wapi? Na tunaambia Tanzania ni nchi ya uhuru. Ya uhuru ndio sasa uhuru unafikia stage unakosa. Inafikia sehemu tunashindwa hata tufanye nini. Na sisi pia tuna haki. Sasa pia wengine wanakataliwa kuja kuongea. Sasa mimi nitaongea leo, nimeongea kama kufa leo nife leo. Bora nimekufa leo lakini kweli nimesemwa. Tutaishi vipi sasa maisha ya kutishiana kila siku? Mwishowe watu tunabaki na kilo 2 sasa. Tutaishi maisha gani haya? Biashara zetu ni ndogo. Unaambiwa ukafanya biashara kwenye jumba ambalo ni kubwa. Sasa tunatoa wapi hela za kufanyia biashara? Ndugu zangu, naomba Mheshimiwa Diwani atusaidie kwa hili. Na sisi asilimia kubwa wafanyabiashara walio kwenye ukuta wa stari mitaji yao ni midogo. Yes. Ni midogo kabisa, ni 500,000 akipanda sana mwisho 700,000. Sasa atawezaje kulipia milioni 1.5? Ina maana mtaji wote sasa auza akalipie pango, halafu haya anajiuza mwenyewe. Atajiuza mwenyewe? Kama tutajiuza mwenyewe sawa, ni sawa. Sasa tuuze sasa biashara tukakaemo tujiuze. Jamani, mimi nasikitika sana, yani naombeni jamani, ndugu zangu, ni mtusaidie viongozi, mtusimamie. Tutaishi maisha gani sasa haya kwa mama? Leo tuko huku, leo tuko huku. Mwisho lini tutaitwa na sisi wafanyabiashara wakubwa? Haya maisha jamani tunaoishi, tunaishi kama yani bora wanyama kwa kweli. Bora wanyama tunavyoishi hivi, bora wanyama kwa huu uwekezaji sio mzabuni wetu. Tunaomba basi aturegezee kidogo, amekaza mno. Amekaza mno jamani, mimi naishia hapo, asanteni sana.
Nafikiri hawa hawaruhusiwi kuguswa na mwekezaji, na kwa sababu yeye kuna eneo analowekeza, mwenye mtaji mkubwa ataingia kwenye chumba chake, na lile eneo ni la serikali. Na uzuri zaidi, hata wale wa machinga wanapewa, hata mheshimiwa diwani walimshirikisha, wakaona ni vema, na hili soko tunaliombea liendelee kustawi, na bila wamachinga kuwepo soko litakufa. Hilo ni swala la kwanza. Swala la pili, masuala ya ulinzi na mambo yanayohusiana na wafanyabiashara sasa wenyewe, hayo yakae kwa wafanyabiashara wenyewe, sio yeye, hayamuhusu kwa namna moja au nyingine, hilo lieleweke hivyo. Swala la tatu, watu wanaolipa mapango yale, kodi ile ni kubwa. Sasa sijui kama wenye jengo hao CCM na mwekezaji walifanya hesabu gani, lakini tunaomba zile hesabu zirudiwe, kwa sababu hata gharama tunayoilipa ile, hata ukiweka uwekezaji ule, gharama ile inakuwa ni kubwa. Ni lengo la kufilisi watu, watu wataisha, watu watakimbia, na watu wakikimbia yatabaki magofu. Kama mzungumzaji aliyesema kwamba kuna sehemu watu wakiona kwamba hapalipi wanahama, wanakimbia. Sasa wakishahama soko linakufa. Sasa hilo swala la kodi, na kwa sababu watu wanalipa kwa tarehe tofauti tofauti, basi lifanyiwe mchakato, upembuzi wa kina, yeye asipate hasara. Lakini ile kodi ya milioni 2 ni kubwa mno, inaleta watu kufilisika.
Mwekezaji anakuja anasema machinga nyinyi hamchukui vyumba. Swali na sisi tukauliza sasa, vyumba hivyo vinagharimu kiasi gani? Jibu linatoka ni moja kwa moja milioni 2.5 kwa ndani, nje huko ambako tunauzia sisi opposite na sisi ni milioni hii moja. Tukasema ni vizuri mheshimiwa, lakini hatuna mitaji ya Kufikia kuchukua vyumba hivyo sisi, maana mitaji yetu sisi ni shilingi 100,000 kwa mwisho 400,000, wameenda sana wengine 800,000. Sisi hivyo vyumba hatutaweza kuvichukua kwa sababu viko ghali, vinazidi mitaji yetu. Sisi ni watu ambao na sisi pia wengine tutategemea na familia na sisi tujikomboe tufike pale tunapotarajia. Sasa akabandika notice, anasema hivi, mtajua nyinyi na diwani wenu. Bila diwani, mheshimiwa diwani wetu hana taarifa yote kama sisi tunafukuzwa eneo lile, hana. Mheshimiwa kiongozi wa machinga taarifa hana. Sasa tukasema huyu mwekezaji, yani kama ni kuvunja haki za binadamu, hiyo ni kuvunja kweli kisheria. Unaona, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kila siku akiongea anasema maslahi ya taifa mbele, maslahi ya mtu binafsi nyuma, akimaanisha kabisa watu tunabebana, hakuna mtu ambaye tajiri anambeba wa chini, wa chini wewe ukibeba bebeka, nenda juu. Ndio hivyo, mimi naishia hapo mheshimiwa, nashukuru sana.
Tumekuwa na mgogoro mkubwa sana na mwekezaji. Kuwekeza sio dhambi, kuwekeza sio dhambi. Hatumchukii kwa sababu ya kuwekeza. Tulifurahi kwa sababu tulipata mwekezaji mzao na ni mtu wetu wa eneo la Katoro, lakini kumbe tulikaribisha mwiba wakuja kutuchoma, wakuja kutuhangaisha. Leo tunagawiwa makundi, hatambui kwamba huyu ni mtoto, ni mzee, ni bibi. Ana kauli moja: usiponikubalia mimi kwa yale ninayokuambia, unatoka kwenye soko langu. Mimi ndo rais. Anatumia jina la kwamba yeye ndo rais wa soko hili. Jamani, neno la urais hii nchi limekuwa na watu wangapi? Ni mmoja tu. Sasa kwa nini tukana mapokeo ya kuabudu mtu kwa sababu eti yeye sijui alikuwa hajawahi kupata hizo hela, sijui hajawahi kuitwa bosi, sijui hajawahi kuitwa mwekezaji, sijui tumuite kwa lugha gani? Maana yake madaraka ya usimamizi au ujenzi ule umeenda kumwelemea. Hatumsemi vibaya kwenye uwekezaji, tunamshukuru kwa maana ya kwamba ameenda kutuboreshea majengo, lakini kinachotakiwa afuate utaratibu unaotakiwa unaomruhusu kwenye kazi yake, si kuingilia swala la wafanyabiashara.
Yapo malalamiko ambayo nimeyasikia hapa, niwaombe tu swala la Chama cha Mapinduzi kufanya uwekezaji hapa mtaa wa CCM ni swala la heri kabisa. Nyinyi wenyewe mlikuwa mashahidi. Ukipita hapa majengo yalikuwa yamechakaa, ukifika Katoro inaonekana kwamba hapafanani, lakini Chama cha Mapinduzi kupitia viongozi wake, na mimi naendelea kukipongeza Chama cha Mapinduzi, kiliona ni busara kufanya uwekezaji ili walau sasa chama kiweze kupata mapato, lakini na watu wafanye biashara katika mazingira yaliyo safi na salama kabisa. Hata nyinyi mnashuhudia mazingira yalivyobadilika. Kwa hiyo mimi naendelea kuipongeza chama na adhima na malengo ya Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba chama kinaendelea kujijenga kiuchumi, lakini chama kinaona wafanyabiashara wake wakifanya katika majengo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo makubwa ya chama, kwamba kiendelee kupata mapato, lakini pia kiendelee kuona wafanyabiashara wana hadhi ile ya Katoro. Sasa sintofahamu zingine ambazo ziko ndani, ndugu zangu, niseme tu kwamba nimeyapokea. Manake mimi sio msemaji kwa nafasi ya chama, lakini yale ambayo mmeyashauri kwamba tuyapeleke mimi kwa nafasi yangu kama diwani, niyapeleke kwa viongozi wangu wa chama, hayo nitayapeleka, ikiwemo masuala ya bei, lakini ikiwepo utaratibu. Lakini ndugu zangu wafanyabiashara, nizidi kuwaomba sana, na ndio maana tumekuwa tukipoteza fedha wakati mwingine kwa kuangalia tu muda wa kazi bila kujali vitu vingine ambavyo ni vya msingi. Swala la mkataba, OCS hapa amelisema. Maana yake unapoenda kufanya biashara lazima ufunge mkataba. Swala la mkataba lazima ujue kwamba mkataba wako unasemaje. Sasa na mimi kwa kipindi chote ambacho nimekuwepo Katoro, nafahamu kabisa kwamba jukumu la ulinzi ni jukumu la kila raia wa Tanzania. Hilo ni swala ambalo liko kisheria.
Wafanyabiashara wamekuwa na hiyo tamaa ya kupata mikataba ile, lakini chama kinachokifanya chenyewe kimeingia tu mkataba moja kwa moja na mwekezaji mkubwa ambaye ile mwekezaji ya mjenzi. Sasa Namna wanavyokubaliana chama, kwa sababu bado hatujamaliza ujenzi wa soko, sisi tuna standard ambayo tumeiseti ya bei na kila kitu. Kwa hiyo mengine yanayokuendelea pale sasa ni yanakuwa kati ya mwekezaji wetu na wafanyabiashara wenyewe, makubaliano yao na mambo mengine. Lakini baada ya kumaliza sasa soko rasmi, chama kitapiga hatua ya kuangalia namna ambavyo wafanyabiashara wanaenda pale, kwa sababu hata control number zile ambazo za chama kimsingi bado hazijatengenezwa katika lile eneo la pale Katoro, soko la CCM Katoro. Kwa hiyo ni labda tutoe tu wito kwa wafanyabiashara pale ambapo panakuwa na changamoto yoyote, kwa sababu tunajua soko letu limebeba watu wengi, na hata juzi tulikuwa tuna mazungumzo na ndugu zetu wa machinga, baadhi ya changamoto ambazo wako nazo. Kama Chama cha Mapinduzi tunasikiliza pande zote, kwa sababu hawa wafanyabiashara ni ndugu zetu, lakini na mwekezaji naye ni ndugu yetu pia. Tunakuwa na mwafaka wa pamoja kwamba tuendeje ili tuweze kufikia maamuzi, wafanye biashara katika mazingira rafiki kama inavyoelezea ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, na sisi tunatekeleza ile sera ya kuboreshea mazingira ili wafanye biashara katika mazingira rafiki zaidi. Kwa hiyo changamoto ambazo zipo tunaendelea kuwasihi tu wafanyabiashara kwamba wazifikishe katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi kama tunavyokuwa tunafanya katika makundi mengine, ili kuona namna gani tunaweza tukazitatua kwa pamoja. Na tumekuwa na vikao vya mara kwa mara na ndugu zetu hawa wafanyabiashara kwa makundi mbalimbali kuhakikisha kwamba changamoto zote tunazitatua kwa asilimia kubwa. Kwa kifupi, mikataba ile bado sisi kama chama hatujaanza kuitizama, isipokuwa sisi tuna mkataba mkubwa tu na yule ambaye ni mpangaji mjenzi ambaye sisi tunamuita mwekezaji katika lile eneo, na sisi kama chama baadaye tutaangalia asilimia zetu ambazo tumekubaliana ambazo inabidi aziingize kwenye Chama cha Mapinduzi. Sasa mengine yanakuwa ni mambo ya kawaida. Unajua mambo ya udalali pia yapo, ni kama unavyohitaji chumba kuna udalali na nini. Kwa hiyo mambo mengine yamekuwa yanaendelea, inawezekana kama yanaumiza wafanyabiashara, lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi pale ambapo panakuwa na changamoto tunaomba sana tu wafanyabiashara waendelee kuwasiliana na ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi kwa ngazi zote, kuanzia ngazi ya tawi, kata na wilaya, na sisi tuko tayari kuwasikiliza na kukaa na mwekezaji wetu kuona namna gani tunaweka mazingira rafiki kwa wafanyabiashara ambao wako katika soko la CCM Katoro.
Sio kwangu, wapo wasemaji wa chama
Ah, okay.
hapa. Mimi nina asilimia yangu, nina asilimia ya chama.
Ndio, chama wameongea, tulikuwa tunahitaji kupata tu maelezo kutoka kwako pia.
Sasa wasemaji wakuu ni wao wenyewe sasa.
Malalamiko, lakini kwa nini wanakuletea wewe moja kwa moja?
Kuna siasa hapa katikati. Si kuna mheshimiwa diwani alikuwa hataki lijengwe hilo soko. Kwani hawajui? Chama wanajua, taifa wanajua, kila kitu wanajua.
Taifa pia wanajua kuhusiana na wewe na changamoto.
Na wewe sio mwandishi wa kwanza, wewe utakuwa wa nne.
Ndio.
Juzi tu alikuwepo Esther na nani hapa. Nafikiri atakuwa yeye ndio amekupatia.
Hajanipatia mimi, nimefika eneo la tukio moja kwa moja.
Basi sasa wewe uchukua ilivyo, ukiona urushe rusha. Ila maelezo ni kwenye chama.
Ya, okay. Maelezo ni kwenye chama. Kwa nini unalalamikiwa wewe tofauti na chama?
Wasemaji wa chama wapo, wanasheria wa chama wapo, kila kitu kiko kwenye chama.
Pesa zinaenda kwenye chama, zinaenda kwako.
Inakwenda kwenye chama. Mimi ni mkusanyaji, alafu zeni zinaenda kwenye chama. Kwa hiyo wewe kama unataka maelezo, nenda kwenye chama, watakwambia wao.
Haya, nashukuru kaka.
Haya.